Guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Siku ya leo, siku ya Sunday, acha Mungu aweze kukutetea na kupigania kwa kila jambo. Venye tunaongea tu saizi, makanisa yamesimama na wameamua kusimama na former President Uhuru Muigai Kenyatta. Why? This is because President William Ruto ameamua kusimamisha pension ama marupurupu ya former President Uhuru Muigai Kenyatta. Hizi ni pesa za retirements. Wakati ambapo umeretire utakuwa unapata pension zako kila mwezi. And now William Ruto ameamua kukatanisha. And that's why makanisa yameamua kujamu na kuanza kuzungumzia hilo kisa. Unaona watu wangu, and vijisababu vya William Samoei Arap Ruto kusimamisha hizo pension ama pension ya former President Uhuru Muigai Kenyatta ni kwamba on Friday Uhuru Muigai Kenyatta alijaribu kuzungumza na akasema ya kwamba because now serikali ya William Ruto iliamua kusimamisha zile sectors zake ambazo alikuwa amezianzisha kama Linda Mama, kama NHIF. William Ruto aliamua kuzifyeka zote wakati ambapo aliingia uongozini. And now Uhuru Muigai Kenyatta akaona Kenyans are tired, Kenyans are suffering a lot. So it's better nikuje and support my Jubilee Party ili nisimamishe candidate pale aweze kuondoa Rais William Samoei Arap Ruto, kisha hizi sectors zote zitakuwa zinarejea. Unaona watu wangu, zitakuwa zinarejea na hizo sectors ndo Wakenya walikuwa wanazibenefitia kabisa. You see guys, for example, hata kama wanasema kwamba SHA inafanya, but SHA ina cover only one person. Siwezi kuwa na SHA then mwanamke wangu aweze kutumia, ama mwanamke wangu aweze kuwa na SHA then mimi niweze kutumia wakati ambapo niko na shida ya kutibiwa. Inaweza cover tu only less than 18 years. Unaona watu wangu? So hiyo ndo disadvantages ya SHA. And NHIF ilikuwa ukiwa na SHA, for example niko na SHA, mama yangu anaweza tumia akiwa na problem, baba yangu anaweza tumia, ndugu yangu anaweza tumia, anaweza enda nikawasimamia. Unaona, nikatumia hiyo kadi yangu wakatibiwa. Mke wangu anaweza katibiwa. Unaona watu wangu? And now SHA haiwezi fanya kitu kaa hiyo, lazima kila mtu awe nayo, and that's why ni scam. So hizi doo zote ambazo wanazicollect, sometimes wanakuja wanatuambia kwamba hawana hizo doo, watakuja kutuambia. Unaona, hata SHA ilikuwa ya private person, but ni juzi tu wamechange baada ya ku loot a lot of money from Kenyans. And that's why Uhuru Muigai Kenyatta alijamu akaamua no, lazima ni kuje nisimamishe hiyo chama yangu ya Jubilee Party niweze kupata candidate wa kupeleka Rais William Ruto nyumbani. Na venye tunaongea guys, you are coming to realize that William Ruto ametense, he wants now to cut off hizo pensions ambazo Uhuru Muigai Kenyatta anazipokea. And now usisahau ya kwamba tuko pia na magari ambazo former president huwa anazipokea, huwa anabadilishiwa gari tatu kwa miaka 2, then gari 2 kwa miaka 3 anabadilishiwa tena. Unaona, wanachukua hizo mzee na wanampatia mpya. So William Ruto wants to cut off haya mambo yote, na ndio imeleta tumbo joto kwa watumishi wa Mungu. No, huwezi kuwa unafanya kitu kaa hiyo. Tulikubali ukaimpeach Rigathi Gachagua na mlikuwa mmeagana na yeye kufanya kazi na akakusaidia kila kitu. So we are not going to allow such a incident again.
for you to use your power to do what? To disturb former president ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kabla tuangalie, ensure ume like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi.
Wandani wa Rais William Ruto sasa wanatishia kuondoa marupurupu ya kustaafu ambayo anafurahia Uhuru Kenyatta baada ya rais huyo mstaafu kuishambulia vikali serikali kwenye tangazo lake la kurejea siasani. Mtazamaji, ni kwamba viongozi hao aidha wamemshutumu Uhuru kwa kuwapotosha Wakenya kwamba serikali yake ilikuwa bora kuliko ya Ruto. Tumpate sasa mwanahabari wetu David Muthoka na mengi zaidi.
Baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kurejea kwenye ulingo wa siasa na kumrushia Rais Ruto rundo la lawama, wandani wa rais wakiongozwa na naibu wake Kithure Kindiki wamemjia Uhuru kwa meno ya juu.
Those correcting this government, those that want this government to perform better, must correct us with facts. We are open to correction. We are open to improvement. But the correction must come with facts.
Kindiki na wenzake walimshutumu Uhuru kwa kujigamba kuhusu utawala wake, wakidai si taswira halisi.
Hiyo Linda Mama ambayo ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA. Sio Linda Mama pekee, inalinda mama, inalinda mzee, inalinda kijana, inalinda mtoto. Tunaita Linda Jamii, sio Linda Mama peke yake, kwa sababu hata ukilinda mama peke yake na uache vijana, uache wazee, uache watoto, hiyo sio sawa.
Sisi tunakuomba kuwa kama wale rais wastaafu wengine, uache William Ruto afanye kazi. If you cannot support William Ruto to do the best for Kenya, tunaomba uende retire, uache William Ruto asaidie jamii ndogo ndogo, asaidie watu wote Kenya.
Kundi jingine la wandani wa Ruto aidha lilimtaka Uhuru aheshimu taasisi ya urais, wakisema rais mstaafu anastahili kupanua wigo wake kimataifa bali si kumvuruga mrithi wake.
Are you not aware uliwacha unga ikiwa 250 na ishateremka kutoka hiyo 250? Are you not aware uliwacha fertilizer ikiwa 6000, fertilizer ishateremka ikaja 2500? Are you not aware hata mafuta ya kupikia uliwacha lita moja 370? Are you aware kwamba ilishateremka kiasi? Wewe hizi gains ambazo ulifanya ambazo zimerodiwa ni gani?
Rais aliyestaafu, you should be a gentleman. Saa hii ungekuwa unazunguka huko Ethiopia, unazunguka huko Somalia kutafuta amani, unazunguka South Sudan kutafuta amani. Saa hii ungekuwa Kongo kutafuta amani. Wacha kusumbua nchi. Wacha rais mwenye alichaguliwa na wananchi apewe nafasi kupanga nchi yake. Mwaka 5 ikiisha, anakuja kuomba hawa raia kura. Hawa raia watapima na sio wewe utapima.
Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu ile Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani, ile mlikuwa mmeanza nayo 2030. Lakini wewe ulikuwa muoga. Uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote kubadilisha maneno ya masomo nini. Sasa inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe. Tulikulima hatu kushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee. Hauwezi pata uongozi mwingine tena na huwezi ukaongoza kwa kona ingine, ushamaliza. Sasa wewe tulia.
Kadhalika, baadhi yao walionya iwapo Uhuru ataendelea kumshambulia mrithi wake, bunge linaweza kulazimika kuchunguza upya mafao yake.
Sisi wenyewe tutatoa hiyo retirement benefits kwa sababu amerudi to active politics, which is contrary to Presidential Retirement Benefits Act ambayo iko katika taifa letu la Kenya.
Uhuru alitangaza kurejea rasmi kisiasa kwenye mkutano mkuu wa kitaifa wa Jubilee uliofanyika jijini Nairobi, akiapa kufufua chama cha Jubilee na kusimamia binafsi usajili wa wanachama wapya hususan vijana, pamoja na kubuniwa kwa bodi mpya ya uchaguzi wa chama katika maandalizi ya kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2027.
Hawa ni close allies wa President William Samoei Arap Ruto wanatishia kuondoa hizi pension, unaona watu wangu, ambazo Uhuru Muigai Kenyatta anazipata. You see guys, zile wakati pia Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anajaribu kutetea Wakenya, kuambia Gen Z kwamba make sure mnaandamana ili mupate haki yenu. William Ruto bado alitishia. Juu ameona tu hiyo ndio njia tu ya kutishia huyu former president ili asijaribu kufikia pale. Juu anajua pia anajua tactics pale ndani zenye William Ruto walitumia na yeye kuibia Raila Amolo Odinga kura. Unaona watu wangu? So William Ruto anaogopa zaidi. Unajua ukitaka kushika mwizi unatumia mwizi. So that's why William Ruto anajaribu kuogopa Rais Uhuru, former Uhuru Muigai Kenyatta. Unaona watu wangu? Now, kuna hii speech William Ruto alimake akiwa upande wa United States of America. Upande Nigerians wameamua kureactia speech ya William Ruto kwamba unajua anazungumzanga, unaweza fikiria anaongea ukweli, unaweza fikiria atatoa Afrika chini akipandisha juu, na kumbe ndo anaendelea kumalizia. Wameamua kureactia pia hiyo. Sikiza.
You, Evangelist Ruto, go and take care of citizens of Kenya before you come and talk bala, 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 bala. Imagine, thank God I'm not in that. If I give you that slap, you will not hear word again. Even if Father can call you, you will not hear. And you are saying, African Union, African Union, we bring the currency, you this and that. Okay, no problem. Now I want to accept you and take you for that word. I swear, if you don't give us that currency you mentioned, we, the Gen Z from West Africa, we will come to Kenya. We'll come and carry you. You will not run into the bush. All your ministers will not run into the bush. We will carry you to the Gambia. We'll go and drop you in the crocodile water. You will swim with the crocodile. Don't worry. You think you can lie? It's no longer a news that it's going viral right now. UN Summit, UN Summit 2025. Hey! I also be like, hey, blood of Jesus. Really? So our leaders, they are so eloquent like this? Or is that AI generated talking in the UN? Ladies and gentlemen, I see speech. Even me myself, I shock. Even me myself, I shock. I was shocked. When Mama Namibia come, he break the table. Speaking against Zimbabwe and Venezuela sanction. Mama is speaking. Mama is not looking nobody face. Mama not look nobody face. Hi, Queen Njinga of Namibia. Mama shocked me. I think I will soon visit Namibia. I will soon visit Namibia. Huh? I like this Mama way of doing things. Then, here comes the Prime Minister of Burkina. Those people, they can never disappoint me. From my heart to my soul. These people touch me. They touch me. Welcome the president of Gold Coast, Ghana. You see, John Dramani Mahama is one of the presidents I love. Even he's coming from a democratic country. As a democratic ruler. But Mahama, hey, I don't know. I don't know. I told you before. I don't know. I think Mahama gives speech. La ila. Mahama touched my spirit. He almost touched my soul. I tell her, Baba, Masa, calm down now. Don't touch my soul. Not touch my soul, Baba. No. No, Ghana is doing well. Ghana president is doing well. Ghana is doing well. A lot of president talk. A lot and a lot. A lot and a lot. Speaking, speaking, bombarding, bombard everywhere. Okay. Here comes Evangelist Ruto. When I knew I was waiting for Ruto to come and speak. When I hear Ruto speech, everybody carry every these videos. People are shouting, wow, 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 like ambulance. People, a lot of people are speaking. Oh, president of Kenya, this is that. Hey, wait, hey, wait. Trust Ruto in your own risk. Me and Kenya know William Ruto. Only me and Kenyans know how William Ruto can operate. William Ruto and Mudavadi, they are like this. That letter, they write it themselves. So all of you shouting like ambulance. Wow, wow, wow. You want to trust William Ruto? No problem. Let's go and ask Kenya people. Since how many months they are going online? How many times Kenya are going on the street, lying down on the streets?
Me, I can never trust Ruto. If Kenya did not come and tell us Ruto is the best, anything Ruto say is like Paul Kagame. I'm sorry, my Rwanda people. Apology. But allow me to let you know that trust Ruto on your own risk. Ruto go to France. He go there with Mubadaki. He go to, I know he's going to go with that man. I can never trust Ruto. All those things, he become Pan-African in the middle of the night. He won't. These people are funny, eh? These people are very funny. The only people who make me believe we see hope is President of Ghana. That man gets sense. Leaders is ruling Ghana. Ghana should relax. Ghana should relax and let this man rule. I think he has just one time in office. But this man is breaking border. This man is creating everything. And there is another news coming from Ghana. You, Evangelist Ruto, go and take care of citizens of Kenya before you come and talk bala, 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 bala. Imagine. Thank God I'm not in that. If I give you that slap, you will not hear word again. Even if Mubadaki call you, you will not hear. And you are saying, African Union, African Union, we bring the currency, you this and that. Okay, no problem. Now I want to accept you and take you for that word. I swear, if you don't give us that currency you mentioned, we, the Gen Z from West Africa, we will come to Kenya. We will come and carry you. Eh? You will not run into the bush. All your ministers will not run into the bush. We will carry you to the Gambia. We will go and drop you in the crocodile water. You will swim with the crocodile. Don't worry. You think you can lie? Don't worry. Just relax. Let's give you this time. Enjoy yourself. Go viral. Become Pan-African in the middle of the night. No problem. But if you don't give us that currency that you mentioned, you will not run into the bush the way you run last time. All your ministers were eating in the bush. They were eating in the bush. You will do free vacation to the Gambia. Don't worry. I promise you, I will pay for your ticket. Gambia have one crocodile water. You will go and swim like Nepal Prime Minister. But kudos to the remaining president, they make us proud. And we believe something nice will change after this summit. It's still going on. Videos are coming up. Videos are coming up. But guys, what do you think? Who shocked you, Pastor? For me now, Williams Ruto.
Wewe Faruk, wewe
Wewe huyu sijui ati ndio PA wa president, mtu msienzi sana.
Faruk Kibet, ati PO wa president, mtu mjinga kabisa.
Sisi hatuogopi ati sijui Faruku alikuwa anaogopa. Unaogopa kama nani?
Unaogopewa na nani?
Nani bwana?
Mtu hujasoma bwana, unatuambia nini?
Hey, ujinga. Unakuja
Umekuja Trans Nzoia karibu mara 50. Hakuna hata speech yenye umewahi hata kwa kizungu peke yake.
unasikiaga tu ati shetani ashindwe. Shetani mugani?
Shetani ashindwe. We ndio shetani.
Wewe ndio shetani wewe.
Mpumbavu.
Wewe na stop lecturing Natembeya.
Alafu mtu mchenzi, mtu ajui kazi ya national government na county government.
Ajui?
Huko unakuja kuambia tunatembea jekea watu stima.
Tima.
Hiyo ni kazi yake.
Hiyo ni kazi ya nani? Si nyinyi waki kampeni, si nyinyi ndio mlisema mtekee watu stima.
Kazi ya nani?
Ulisikia Natembeya akisema atekee watu stima?
Hiyo ni kazi ya county.
National government, hiyo ni kazi ya national government. Faruk, you need to understand between the difference between national government na county government. Si hatuwezi kubali bwana.
Ati anakuja kuambia watu ati Natembeya hajatengenezea watu shule. Kazi ya county government ni kuunda ECD.
Kazi ya national government, mbunge, lecture mbunge.
Uliza mbunge.
Mbunge ndiye ako na pesa za NCDF. Wewe bwana, usikuje kulecture Natembeya.
Wacha kukuja kulecture na next time nataka nikupatie, ukitaka kuja kulecture Natembeya na tukusikize, kuja lecture, kuja Kitale town na ukuje uongee kizungu.
Kuja Kitale town. Ina kizungu
Wacha na kukuja ati huyu shetani ashindwe.
Wewe shetani mugani ashindwe? Na wewe mwenyewe ndio shetani unajikemea.
Wewe ndio shetani.
Wewe ndio ushindwe.
Shindwa kabisa.
Mtu mkabila kabisa unaita Natembeya mkabila. Trans Nzoia wameandika Wakalenjin wangapi?
Enda angalia kwa Uasin Gishu mumeandika Waluhya ngapi.
Enda angalia wameandika Wakalenjin wangapi. Na wewe huko waangalia huko sehemu za Nandi. Sisi tumeishi Eldoret huko, tumetembea huko. Ukienda kwa ofisi usiposema cha mge uandikwi.
Tunajua bwana. Uandikwi nyinyi ndio wakabila number 1.
Wewe kumbafu wewe.
Kumbafu wewe.
Kumbafu.
Mshezi.
Hey.
Wewe Faruk, wewe.
Wewe.
Faruk Kibet.
Huyu sijui ati ndio PA wa president.
Ati PO wa president.
Mtu msienzi sana.
Tumesema tunaweka e-procurement, wacha ijulikane imenunuliwa pesa ngapi na imeuziwa serikali na nani, na mbona mtu wa shilingi 2 hakupata hiyo kandarasi, mtu wa shilingi 10 alipata. That is what we want to do. Mimi najua kuna resistance, procurement officers, accounting officers hawataki hiyo maneno kwa sababu wanataka kuendelea na ukora ya zamani, alafu ndio wanaandika headline, oh, sijui Mbadi, sijui 5 billion, sijui nini.
Nyinyi na ukora yenu na maheadline yenu na ufisadi yenu hamuwezi kutuzuia kuhakikisha ya kwamba pesa ya serikali inatumika inavyopaswa. And we are going to implement e-procurement. There is no going back. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi ingine. Ama namna gani? Tuko pamoja ama tuko pamoja, my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na vita ya ufisadi hakuna mahali itasimama. Kama ni kwa bunge, kama ni judiciary, kama ni executive, kama ni makaunti, kama ni maofisi zetu za mawizara, we are going to make sure that every penny that has been given by the people of Kenya must be spent as is required and must be spent for the purposes for which that money was meant. And we are going to be firm and we are going to be steady, and no amount of blackmail, intimidation, or whatever they want to do is going to stop us. Tunaelewana ndugu zangu? Tumekubaliana watu wa Siaya? Mwisho, huyu bishop ambaye ametunenea neno la Mungu in a very profound way, ametueleza vile vile kuna cathedral inajengwa hapa, na katiba ya Kenya, the opening ya katiba ya Kenya inasema we the people of Kenya, acknowledging the supremacy of God of all creation. Yaani, kabla hatujasema ofisi ingine yote, tunasema nani? Tunasema Mungu. So wale wako na kisirani na sisi na Mungu, shauri yao, waende wasome katiba kama hata wameshindwa Biblia. Ama namna gani? Si ndio? Sisi tuliandika katiba sisi wote na tukasema tumejipatia. So Bishop, hiyo cathedral ya hapa Siaya mnajua imejengwa miaka 20. Just imagine. Nyinyi wote hapa, kila mtu hapa amejenga nyumba yake amemaliza. Lakini kanisa ya Mungu hapa imekwama. Na tuko hapa. Na tunaongea Kiingereza mingi, sijui tunaongea sana Kijaluo, sijui na nini. Sasa hii na mnajua Yesu anaweza kurudi anytime. Sasa just imagine Yesu arudi, sisi tuko manyumba yetu, hii cathedral iko itakuwa makosa makubwa sana. So lazima tumalize hii cathedral. Mupende msipende. Ama namna gani? Hapo tu peke yake ndio naweza kuruhusiwa kusema msipende, mupende msipende. Hii cathedral we must finish it. Sawa sawa. So kwa sababu bishop amenionyesha inatakana hapa, inatakana hapa, inatakana namna hii, inatakana namna hii, inatakana pesa nyingi. So nyinyi mtafanya sehemu yenu na mimi tutafanya sehemu yetu pamoja na marafiki wenu. So we must complete this cathedral, so tufanye bidii. Jana nilikuwa pale kwa stadium kwa finals ya mpira pale, na nilikuwa na baba hapo, nikamwambia mimi naenda Siaya. Akaniambia basi wewe nipelekee salamu. So hii ya Orengo ni ya asubuhi leo, yangu ilikuwa ya jana. So si ndio? Na nikamwambia nikienda Siaya nitapeleka salamu zako na ile kazi iko pale tutafanya sisi wote. Akaniambia ni sawa, si ndio? Sasa.